Uno la maskini. Katika pitapita za Christina akiwa na mashoga zake, alipita maeneo ya ufukweni. Ilikuwa mida ya usiku kabisa. Tina, tulipie, alisema mmoja wa marafiki zake. Sina hela shoga yangu, ipo kwenye Tigo Pesa. Halafu hamna wakala hapa, alisema Christina ambaye kwa kifupi walizoea kumuita Tina. Sasa sikiliza Tina, shoga mwingine alidakia. Mimi mama ameniagiza nimsaidie kupeleka hela yake kwa mama Shanta, ningewalipia. Hivyo cha muhimu kama unataka kulipia basi nakupa hizi za mama halafu ulipe, ili baadaye tukitoka ukaweze kutoa iliyoko kwenye simu, unigeni mpelekee nilipoagizwa. Sawa, alisema Tina. Basi walifanya kulipia wachokitaka, halafu wakaelekea mpaka sehemu ambazo kulikuwa na wavuvi wengi waliokuwa wakivua, na walikuwa ni wanaume kama ilivyozoeleka hizi kazi, wanawake ni mara chache sana. Bro, ni save nipate hii kazi maana nina shida sana, alisema kijana mmoja mchafu mchafu aliyekuwa akibembeleza kupewa kazi ya uvuvi, maana hakuwa na vifaa vya kuvulia. Bwana, mi sina kazi mzee, vipi mbona uelewi? Yule mwenzake alimjibu kwa hasira na kupanda ngalawa. Wakaanza kuzama katikati ya bahari na kuanza kufanya mambo yao. Ghafla alitokea bonge la nyoka, ilikuwa likikatiza mitaa ile. Sasa Tina alipoona aliogopa sana, akaanza kukimbia bila kujali anakimbilia wapi. Mwisho wa siku alizama hadi kwenye maji baharini. Nyoka, alisema mmoja wa mashoga zake. Ndipo yule kijana alipogeuka na kukutana na bonge la nyoka. Ilibidi yule kijana atafute lungu, alafu akaanza kumkandamiza kichwani joka mpaka likafa. Da, asante kaka yangu, alisema msichana mmoja pale. Usijali, yule kijana alisema huku akifuata mikono yake na kuanza kutembea. Tina yuko wapi? Alisema msichana mmoja ambaye alikuwa ni rafiki na Tina. Wote walishtuka wakaanza kupiga kelele baada ya kumuona Tina akitapatapa kwenye maji. Walianza kupiga kelele za kutosha, jamani, Tina anakufa! Ui, wewe kaka njoo msaidie mwenzetu walisema wakipiga kelele na kulia. Yule kijana alikuwa akitembea, aligeuka kumuona binti huyo Tina akiwa anajaribu kujiokoa kwenye maji, lakini anashindwa. Ilibidi jamaa avue suruali abaki na bukta, alafu akavua tisheti yake na kuingia ndani ya maji kwa ajili ya kwenda kumwokoa Tina. Aliogelea mpaka pale binti alipokuwa akitapatapa, akaanza kumsaidia kwa kumvuta kifuani kwake binti yule ambaye alikuwa ameshalegea kwa kunywa maji. Alijikuta akiangukia kifuani kwa kijana yule. Kwa bahati mbaya alijikuta amepitisha mkono kwenye bukta la kijana huyo, akakutana na kipande cha ndizi kilichokuwepo ndani. Aliutoa mkono wake haraka haraka, alafu akajiegesha vizuri ili kijana yule ambebe mpaka kule ufukweni kwa bahari.
Kweli kijana alimtoa, amempeleka nje ya maji na kuanza kumkandamiza tumboni ili atapike maji. Jioni kila mtu alikuwa amesharudi katika makazi yake na ya kudumu. Tina bado alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaishi kwake kwa muda, maana walisoma naye. Shoga yangu, ungekufa ujue, alisema binti yule aliyefahamika kwa jina la Jeni. Jamani, acha tu Jeni, nimepagawa eti yani sijui hata nilishindwaje kuogelea pale karibu hivi. Mimi mwenyewe nilishangaa. Hivi yule kijana aliyenisaidia ni wa wapi? Aliuliza. Sijui itakuwa ndio kakuibia simu yako alipokuwa anakuokoa. Sio kweli, haiwezekani. Tina alikataa kata kata. Kweli jamani, kijana wale wahuni sana, si unaona hata alivyo mchafu. Ila kweli Jeni, ila haina shida, labda ndio mshahara wake wa kunikomboa. Kesho nitanunua nyingine kipindi nikienda kule new line. Sawa shoga, Jeni alisema. Baadaye walipolala usiku, usingizi ulikuwa wa taabu sana. Kila mara Tina alikumbuka jinsi ambavyo kijana yule alivyomwokoa, akajikuta anamshukuru kimoyomoyo. Mungu ampe nguvu apate kazi anayotaka. Jamani, kaka wa watu, alitafakari binti kimoyomoyo. Alikumbuka jinsi kijana yule alivyomvuta. Kwa bahati mbaya alijikuta ameshika pingili ya mua wa kijana yule. Mwembamba lakini ana ndizi mshale kabisa jamani. Binti alipata tabu sana kutokana na jinsi jamaa alivyomsaidia. Kesho nitaenda kumuona kama atakuwepo. Alijikuta amemwazia mtu ambaye ndiyo mara ya kwanza kumuona, yaani mpaka akaishia usingizini. Ikawaza imekuwaje kijana yule, je, itakuwaje? Usikose sehemu ya pili. Alijikuta amemwazia. Asubuhi na mapema Tina aliamka huku akiwa amemiss Instagram yake. Alitaka pia aende maeneo ya makumbusho, kuna video alikuwa akicheze huko yeye na msanii Harmonize. Ilibidi afanye kujiandaa haraka haraka, yeye pamoja na rafiki yake Jane wakachukua bajaji na kuelekea maeneo ya makumbusho. Wafikia moja kwa moja hadi katika ofisi kuu ya Tigo kwa ajili ya kurenew line ya Tina iliyopotea jana kwenye simu. Naomba namba ya NIDA tafadhali, alisema mhudumu. Tina alitaja na yule mhudumu alimsaidia kufanya prosesi za kurudisha line yake. Njoo weka kidole cha pili hapa. Tina alisogea taratibu na kufanya kama alivyoagizwa. Baada ya kumaliza kila kitu, yule kijana alianza kumchokoza Christina. Abe, na mimi nichukue hii namba? Aliuliza kijana yule baada ya kumuona binti anavyong'aa. Haina shida, alijibu binti. Poa basi, nitakucheki. Binti na rafiki yake waliondoka moja kwa moja na kuchukua tena bajaji hadi maeneo ya Kariakoo ili kuweza kununua simu mpya na kali. Sijui tutawahi kurudi, kwa nini tusiwahi? Ni shapu tu, Jeni alisema. Walienda hadi Kariakoo na kuvuta simu nzuri ya 400,000, alafu Tina akatia laini yake Na kuunga bando kuupdate. Zamani Tina, hatutafanya video leo, tutafanya kesho, alituma SMS Jose wa mipango ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize. Jamani, hawafanyi ile video leo, alisema Tina. What? Jane aliuliza. SMS ni hii hapa, alisema Tina huku akimwonyesha ujumbe Jane. Basi ilibidi waondoke na kurudi mitaa ya kwao huko Kimara. Lakini wakiwa njiani Tina alisema, Mbwembe, Jane, twende zetu kule kwa wavuvi tukasafishe macho. Shoga yangu kule tena? Umepapendea nini? Aliuliza. Wewe twende, nataka nikamshukuru yule kijana aliyenisaidia.